Huku mshindi katika uchaguzi mkuu wa taifa la Equatorial Guinea akitarajiwa kuwekwa bayana siku ya Jumamosi, tayari matokeo ya awali yametangazwa na serikali ya taifa hilo. Matokeo hayo yanaashiria kuwa chama tawala kimepata zaidi ya asilimia 99 ya kura zilizohesabiwa katika uchaguzi wa urais, wa bunge na manispaa uliofanyika siku ya Jumapili.
Chama cha muungano cha PDVE chake Obiang Mbasogo na muungano wa Democratic Coalition of Equatorial Guinea kilipata kura 189,031 zikiwakilisha asilimia 44.20.
En todas las mesas no hemos encontrado.
Wakati huo huo, Andreas Esono Ondo wa muungano wa demokrasia ya kijamii ana kura 5743 zikiwakilisha asilimia 1.34 na Bonventure Asumu wa Social Democratic Coalition Party ana kura 1490.
Hilo ndogo linalotawaliwa kimabavu na linalozalisha mafuta la Afrika ya Kati linaongozwa na Rais Teodoro Obiang, mkuu wa nchi aliyetawala kwa muda mrefu zaidi duniani, ambaye anataka kuongeza miaka yake 43 mamlakani. Wagombea wawili wa upinzani walikuwa wakigombea, Bonventura Asum ambaye tayari amegombea katika chaguzi tano zilizopita na Andres Esono Ondo ambaye anagombea kwa mara ya kwanza. Zaidi ya watu 400,000 walijiandikisha kupiga kura katika nchi hiyo yenye takriban watu milioni 1.5. Wapinzani wamelalamikia kuwa kulitokea udanganyifu na ukiukaji wa sheria kwenye uchaguzi huo. Obiang aliingia mamlakani mnamo mwaka wa 1979 baada ya kuangusha utawala wa rais wa kwanza aliyeingia madarakani tangu nchi hiyo ilipopata uhuru wake kutoka kwa Hispania mnamo mwaka wa 1968. Katika uchaguzi huo, Obiang anatarajiwa kupata zaidi ya asilimia 95 ya kura na hivyo kuendelea na muhula wake wa sita. Victor Wanaso, Mwanzo TV.